Bongo Fleva ambayo sisi tunaiona kama ni kitu cha kawaida, hii imebadilisha maisha ya watu, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wana mchango mkubwa sana kwenye Bongo Fleva, na mi napenda kusema walithubutu, kwa sababu unajua muziki ni kama kuna muda watu wanauonaga kama ni uhuni na nini, hasa kwa watoto wa kike watu wanaonaga kama tabu kuwashika mkono, lakini mi niko na director Chris ambaye yeye aliwashika mkono watu wengi, amewashika au niseme anaendelea kuwashika mkono wasanii wengi sana, ikiwa ni pamoja na wasanii wa kike alithubutu, lakini wote hafanyi nao kazi sasa hivi. Sasa mi nataka kujua what real happened. Najua kuna mwanzo na mwisho, lakini treatment za wanawake je, zinakuwa sawa na wanaume kwenye upande wa muziki? So niko naye hapa CEO wa The Founders, Brother Chris, niko naye hapa, tutajua mengi sana. So let's talk with him. You're my brother. You good?
Yeah, what's up? I'm good.
Kama kawa.
Kama kawa.
The Founders.
Mara nyingine tena.
Aya.
Yeah.
Ofisi, sijai kufika ofisini by the way, una ofisi kali sana.
Oh, asante sana.
Hongera sana.
Ni Mungu, ni Mungu.
Oh yeah.
Yeah.
Hii sign ya farasi unaipenda sana, kila video yako inaanza na hii sign.
Yeah.
What the story behind?
Farasi ni mnyama ambaye mamangu alikuwa anampenda sana.
Wow.
By the way, mimi ni mtoto wa kiume kwa mamangu, mtoto wa kipekee yani.
Okay.
Mamangu ashafariki but alikuwa na mtoto mmoja ambaye ndo mimi.
Sorry.
So far huwa
Ni mtoto mmoja au mtoto wa kiume?
mtoto mmoja, yani mimi kwa mamangu niko peke yangu.
Wow.
Mama mpaka anafariki aliniacha peke yangu.
Pole sana.
Asante. So ni mnyama ambaye alikuwa anampenda sana. Sana yani sana. So far nikimuona nakuwa na muenzi.
So umeirithi kutoka kwa mama.
Of course na muenzi mama, nikiwa namuona hivi na muenzi.
Okay.
Yeah.
How is you? How is the Founders and all that?
Yeah, Mungu ni mwema, tunamshukuru. 2024 tumefanya vizuri kwenye masuala yetu ya production, lakini pia 2025 tunaamini Mungu atatupa uwezo mambo yaende vizuri pia.
Inshallah. Oh yeah.
Yeah.
Ni mwaka wangapi sasa hivi kampuni yako iko sokoni?
The Founders ni mwaka kama sio wa 8 wa 9 ya toka tumeanza.
Mtoto yuko darasa la pili kabisa.
Amezaliwa yuko la pili na anaongea, anajitambua, yeah, of course, yeah.
Oh yeah. Wewe ni mmoja kati ya directors ambao wamefanya kazi na A-list ya wasanii wa Bongo. Ni yupi ulienjoy sana kwenye set yake? Yani kwamba the way maisha ya set huko mkiwa location na nini, uliona wow, this is life.
Karibia wasanii wote nimeenjoy. Unajua kila msanii ana kitu chake. Kwa unakutana na, let's say unakutana na Rayvanny, una kitu chake. Unakutana na Harmonize ana kitu chake, Diamond pia ana kitu chake, hivyo. Karibia wasanii wote wana vitu tofauti tofauti. Kwa kila ukikutana na mtu unajifunza kitu fulani, una enjoy, yeah, hivyo.
Hivi rahisi ni ipi, kufanya kazi na wasanii wakiwa chini yako au kufanya kazi na wasanii pa project? Yani kwamba mimi na wewe tutakutana kwenye ngoma yako hii then tumemalizana, au wakakaa chini ya The Founders?
Nadhani ni strategy tu, ni mipango. Ukifanya kazi na wasanii individual au wakiwa chini ya The Founders kama label, ni mipango, yote inataka mipango. Ila sio rahisi kumsimamia msanii, by the way, ni kazi ngumu sana.
Oh yeah? Ushawasimamia wasanii wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka naweza nikawataja. Nimeanza kufanya kazi mara ya kwanza kabisa na RUBY, nimefanya kazi na ANJELLA, nimefanya kazi na Lulu Diva. Ni wa kike wengi.
Naona kabisa.
Yeah, RUBY, ANJELLA, Jolie, kama wanne watano hivi. Yeah.
Yule kule mwishoni ni nani?
Yule ni msanii wa gospel, anaitwa Irene Robert. Yeah, ni msanii mwenye bidii sana. Nimewa picture hapa ni wasanii ambao wanani inspire by the way.
Umewataja wasanii wengi wa kike kwamba umefanya nao kazi, na kwenye intro yangu nilikuwa nasema kwamba ni mmoja kati ya directors ambao walithubutu kufanya kazi na wasanii wa kike.
Yeah.
Umewataja wengi, naamini kuna changamoto ulikutana nazo, lakini still uliendelea kuwa manage wengine.
Of course.
Changamoto kubwa ni ipi kummanage msanii wa kike?
Changamoto ya kumanage msanii wa kike, kwanza msanii wa kike anahitaji care kubwa sana kuliko msanii wa kiume. Kwa kwenye namna ya kumpa ile care, wana miemko. Kwa ile miemko, namna ya kuthubutu nayo au namna ya kucheza nayo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anaweza kawa na stress alafu hawezi kukwambia kwamba ana stress, hawezi kwamba bana mimi leo siwezi kufanya kazi, siko sawa na kitu moja mbili tatu, hawezi kusema. Kwa sasa hiyo ni moja kati ya changamoto imenikuta sana. Lakini ya pili ni mapenzi yanayoendesha sana. Kwa sasa ndo maana unakuta moja kati ya kitu ambacho nilikistudy sana, msanii wa kike ni ngumu sana kummanage bila kutoka naye pengine kimapenzi.
Of course, ndio maana watu wengi wanafanya hivyo. Ni ngumu sana kumanage msanii wa kike.
Mpaka awe mpenzi wako.
Yaani ni ngumu kwa sababu unaweza kaa una session labda mnataka kufanya kurekodi nyimbo, kama yuko na mpenzi wake na maana hawezi kuja. Mpenzi wake kumwambia no, usiende studio.
Aende.
Hawezi kwenda, anatunga sababu nyingine tu ambayo haipo.
Sasa ukisema si rahisi sana kummanage msanii wa kike mpaka utoke naye kimapenzi, na wewe umemanage wasanii wengi, hii inanipa tafsiri ya kwamba wote umedate nao.
Hapana, sijawahi kudate na msanii. Yeah.
Imekuwa rahisi kufanya hivyo kwa njia gani?
By the way, mimi ni director na I mean, mimi na submit vitu kama sio vitatu kwake, na ndio maana inakuwa ni rahisi kwa sababu still akihitaji kushoot lazima atarudi kwangu, na kushoot video sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Wasanii wengi sana wanashindwa kushoot video. So far hiyo kitu mimi kidogo ilikuwa inanisaidia kuwa manage kwa sababu watafanya chochote wanachofanya wao, lakini mwisho wa siku lazima warudi kwa ajili ya kushoot video. So hiyo pia kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwashawishi waweze kufanya kazi na mimi.
Haujawahi kudate na msanii yeyote ili kujipa urahisi wa kummanage?
Sijawahi kudate na msanii yoyote.
You sure?
Kabisa.
Angalia kamera kule.
Kabisa, sijawahi kudate na msanii yoyote yule.
Kweli?
Kabisa. Unajua mimi niko kwenye mahusiano ambayo nimedumu nayo almost saizi miaka 5 na so far
Yaani hiyo ndo utetezi wako?
of course na mke wangu anajua wasanii wote niliofanya nao kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Ulimpata huko huko kwenye sanaa, so anaelewa unachofanya.
No, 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 no. No, siwezi kudate na mtu ambaye nipo naye kwenye career moja.
Mbona umekataa sana? Oh, kumbe hujui mapenzi. Mapenzi hayachagui, yanakuja tu.
Hapana. Of course hayachagui, lakini mimi ndo nachagua. Mapenzi haya yenyewe hayachagui, ila mimi na room.
Ah, hujafall ndugu yangu.
Ah, no, no, mimi na room ya kuchagua.
Una room ya kuchagua.
Yeah.
Okay. Tuendelee hapo kwenye wasanii wa kike. Umefanya kazi na ANJELLA, umefanya kazi na Ruby. Nda deal na ANJELLA na Ruby kwa sababu kuna muda huwa wanatajwa kama, okay, ANJELLA labda tumtoe, ila Ruby yeye mwenyewe anakiri kwamba kuna muda wanamtaja kama ana kiburi sana.
Yeah.
Kuna muda inakuwaga ngumu kummanage. Kwako wewe uliwezaje au ulikaa naye muda gani Ruby kwenye management?
Ah, by the way, mimi niseme kitu kimoja, watu ambacho hawajui. Ruby hana kiburi. Ila Ruby kajitambua. Ni msanii ambaye amejitambua.
Ana misimamo.
Unajua nikisema amejitambua, sio kwamba namsifia au namtetea, no. Ni msanii ambaye anajua anataka nini. So far unajua kwenye industry yetu hii ukijua tu unataka nini, basi inakuwa ni shida. Ruby ana misimamo. Ruby ukimwambia hii ni mbili ni mbili. Ukimwambia hii ni tatu, sio kumwambia hii ni tatu afu kaja ikawa mbili. Ukija kumwambia lazima mgombane. Yote ni kwa sababu pengine alikopita alisumbuka sana au aliteswa sana. So far akija kujitambua inakuwa shida sana kwenye maelewano.
Okay.
Yeah.
So ni point gani ilifika kwa Ruby ukaona huyu bana kumbe ana kiburi, huyu anajitambua tu?
Na kwanza tuliendana. Yeah, tuliendana, tulikuwa tunasikilizana kwenye kazi.
Kwenye kazi sasa.
Of course alikuwa ananisikiliza sana. Ruby ni msanii mmoja ambaye alikuwa ananisikiliza sana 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 sana. So nilitambua nini anataka na yeye alitambua Chris nini anataka. Kwa hiyo ikawa rahisi sana. Akisema hichi mimi nafuata, nikisema hichi anafuata, tukaondoka.
Na Ruby ilikuchukua muda gani kuamua kuanza kummanage? Kwa sababu na wewe mwenyewe mara ya kwanza ulikuwa unajua ana kiburi.
Yeah, of course.
Ulikuwa unajua hivyo. Ni point gani ilifika ukasema huyu naweza kufanya naye kazi?
Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikimwelekeza baada ya kuapply sasa kwamba bana huyu watu wanasema hichi, hebu ngoja mimi nifanye hichi. So baada ya kuona anaweza kukiapply ninachomwambia na anafuata, alafu pia sikuwahi kuishi naye karibu. Kwa sasa kilichofanya ni muone mtu wa tofauti ni kwa sababu nilikuwa na experience kitu kipya kwake. Yaani watu wanachokiongea nje na ninachokutana nacho mimi ndani tofauti. The same to Simba. Ya, maneno ya nje na ndani tofauti. Kwa nikaelewa tu hivyo vitu, unajua watu wa nje bana huwa wanakuwaga wanatengeneza maneno. Watu nyie waandishi wa habari nyie pia mnatengeneza ya kwenu vitu kama hivyo.
Okay, na Ruby point gani ilifika mkaacha kufanya kazi?
Point ya Ruby na mimi by the way ilikuwa tu ni kibiashara. Alipata management nyingine. Yeah. So mimi mkataba wangu naye ulikuwa umeisha.
So wewe hauna experience mbaya na Ruby. Unajua na natamanigi atokee mtu wa kuclear hii kwa sababu Ruby anaonekanaga hivyo kwenye mitandao ya kijamii na yeye mwenyewe anakiri hivyo.
Hapana, sina experience.
Akitokea mtu ambaye ana experience tofauti na Ruby, inaweza ikawa labda watu watamsikiliza kwa sababu watu wanaamini kitu kingine kuhusu Ruby.
Hapana. Kwa mimi ni kwa experience yangu na Ruby, mtu poa sana. Mimi mpaka naondoka na naachana na Ruby.
Mtu poa.
Kwanza nilikuwa na deni la video kwa Ruby.
Yeye ndo anakudai.
Alikuwa anadai video amelipa milioni 10 kama sio 15. Na hakuwahi kunidai mpaka leo.
Akiona yeye atakudai, itabidi umlipe vizuri.
Hamna, hawezi. Naongea naye kila siku. Mimi ni mtu ambaye naongea naye kila siku.
Ah, no. Okay.
Yeah.
Hamwezi kufanya kazi tena au bado yuko na hiyo management?
Tutafanya, tunafanya, yani tunafanya, no? Yani mimi ni manager wa RUBY, si nisemeje, ni undercover kwa sababu hata kabla sijaanza kujulikana mimi ni manager wa RUBY, mimi nilikuwa manager wa RUBY. Ila kama familia, yes, kama familia.
So unaenda kama familia.
Kwa sababu ni dada yangu muda mrefu. Tuna miaka toka na shoot video ya Kelele mpaka leo.
Ah, ulimshutia Kelele na Kusa eh?
Kelele ya Kusa ile mpaka leo.
Kusa bado unafanya naye kazi?
Kusa mwanangu tunawasiliana pia. Yeah.
So ushikaji wenu haujachanganywa na wao kutengana, si ndio?
Hapana. Hapana, wala mimi wamegombana RUBY na Kusa, mimi nilikuwa naongea na Kusa, nilikuwa naongea na RUBY.
That's nice.
Yeah.
Na hiyo haileti shida kwa wao wote wawili.
Haiwezi kuleta shida kwa sababu unajua tushakuwa watu wazima, eh? Yeah. Namna unavyoongea, unajua kuna kitu kibaya sana kwenye maisha kama ukiwa unafiki. Sasa kama mtu huwezi kufanya unafiki, hakuna baya. Ila tu ukishakuwa mshauri wa mtu fulani na mtu fulani anaona una hekima, basi utakaa nao vizuri. Yeah, hivyo.
Yeah, sure. You're so matured.
Thank you.
Na kuhusu ANJELLA, namna yenu ya kufanya kazi ilikuwaje? Sasa hivi naona amehamia kwenye GOSPEL.
Actually sijajua kama amehamia kwenye GOSPEL kweli.
Ah, aliandika.
Ah, no, kuandika hata mimi naweza nikaandika.
Ah, kuandika ni kawaida.
Yeah, hata mimi naweza nikaandika. Naweza nikasema pengine hata RUBY kahamia kwenye GOSPEL, sio ANJELLA. RUBY ni
Kwa sababu tunamwonaga kwenye majukwaa ya Dr. Ipyana RUBY.
yeah, of course Dr. Ipyana na Zoravo pia. Yeah. Ni ANJELLA nadhani nikasema ni msanii mzuri by the way. Msanii mzuri sana ila sema bado na I think kuna kitu anatakiwa akifanye. Yeah.
Ilikuwaje mkashindwana kwenye kufanya kazi?
Hatujashindwana ila tu pengine biashara zetu ndo zinapishana. Yeah.
Kivipi ukisema biashara zenu zinapishana? Yeye ni msanii na wewe ni director?
Biashara ni maono. Mimi ninavyoona naye anavyoona vitu vya tofauti.
Ni tofauti.
Yeah.
Mlifanya naye kazi kwa muda gani?
ANJELLA mimi alikuwa ni partner wangu kwenye upande wa videos tu. Mara nyingi nimekuwa nikisema, yeah. Mimi nilikuwa na deal naye kwenye video tu. Mimi ni invest kwenye video, mauzo ya video ndo mimi nikawa nachukua, yeah.
Ndio mnagawana.
Mara mwisho nimefanya naye kazi ya kama
Blessing au?
no, achana na kushoot.
Ah, okay.
Nilikuwa assistant manager yake kwenye upande wa digitals. Yeah.
Ma YouTube, mitandao ya kijamii.
Yote nilikuwa nafanya naye. Yeah.
And then what happened?
Ndo mitazamo tunatofautiana.
Ambapo ni mara ya mwisho ya kufanya naye kazi ni lini?
Tuna mwaka almost kama mwaka hivi.
Mwaka.
No. Kama miezi 7, 8, 9. Yeah, ni mwaka huo.
Ulivyofanya kazi na ANJELLA, naamini ulikuwa tayari ushafanya kazi na akina Luludiva huko akina RUBY, si ndio?
Yeah.
Tatizo kubwa la kumanage wasanii wa kike ni lipi?
Tatizo ni hilo, mitazamo. Biashara. Watu wa kike ni watu wanaendeshwa na mihemko. Kwa sasa pengine ya, kupitia hiyo mihemko ni ngumu sana kuchanganya biashara na mihemko. Kwa hapo ndo tunapopishana. Mimi nakuwa nawaza biashara, yeye mihemko inamuendesha, sijui nifanye hichi, mimi niwe na baby wangu kasema, yani hivyo.
Ah, nakwambia kabisa mpenzi wangu kasema hivyo.
I don't know, yani najaribu ku describe hivyo vitu kwamba sometimes unakuta mtu unafanya naye kazi serious lakini yani yeye anakuwa hayupo kwenye kazi, mapenzi yanamchanganya. Hivyo ndio hiyo mihemko unayozungumzia. Yeah.
Kuna kipindi ambacho ANJELLA alikuwa anakipitia baada ya kutoka Konde Gang kwa Harmonize. Na hicho kipindi nakumbuka ulikuwa naye wewe, si ndio? Anatoa Bless ile kamweka Kajala na Harmonize wale wa rapa, sijui tunaitaga Harmonize rap.
Ah, yeah, ile, yeah.
Kuna kipindi ambacho alikuwa anakipitia, mara ya kwanza alitoa kazi vizuri na nini na akaenda vizuri, lakini kuna kipindi kama akawa anapiga shows za chakatu chakatu, ila huku kama amekaa kimya. Kile kipindi mpango wenu ndo ulikuwa hivyo kwamba aende na hizi chakatu chaka kwanza and then ndo atarudi town?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ANJELLA nilikuwa ni project manager wake. Project manager na deal na audio pamoja na video. Masuala yake ya show, sijui nini mimi
Umeniambia ulikuwa assistant manager.
no, baada ya hapo. Na assistant manager nilizungumza kwenye upande wa digitals.
Ah, okay.
Yeah, kwenye videos pamoja na audio. So kwenye masuala ya show alikuwa na watu wake. By the way alikuwa na management yake.
Lakini si mlikuwa mnaweza kushauriana au mkuwa na room yenu?
No, as a company mimi niliingia kwenye vipengele hivyo. Unajua biashara bwana ina mapana makubwa sana. Unaweza ukaingia ukamanage kitu fulani, vitu vingine ukaachia watu wengine. Yeah. Kwa hiyo mimi sikumanage 100% mziki wake, nilimanage almost 30.
Okay.
Yeah.
ANJELLA anaingia kwenye GOSPEL. Amefanya ngoma kama Bless. Bless ni inspiration song which is inaweza kuingia hata kwenye GOSPEL, it's okay.
Inspiration.
Aliandikiwa na Kontawa au ni Kontawa?
Ni Kontawa ile.
Ya, mwandiko wa Kontawa ule.
Kontawa.
Unamuona akifanya vizuri kwenye upande wa gospel au huku kwenye secular, kama mtu ambaye umewahi kufanya naye kazi?
Ukiachana na kufanya kazi tu, mimi na experience ya gospel. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya gospel kabisa. Mimi babangu ni mchungaji.
Wow.
Yeah, so nina experience na injili, nina experience na imani, nina imani kubwa sana kwa sababu nimezaliwa toka mdogo nipo kwenye imani.
That's nice.
Sio rahisi gospel kama watu wanavyofikiria. Yeah, pengine yeah, of course.
Wow.
Hawa ni wasanii, tunaweza kaamka kaamua andike mimi naingia kwenye gospel. Alafu nikupe kitu kikubwa sana ambacho pengine ukijui. Ukiona mtu anakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu au nafanya injili, alafu bado ni maskini, usije ukashika hiyo.
Kwa nini?
Bana, umaskini na injili ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Ya, ndo nakupa hiyo. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye imani kabisa. Umaskini na injili ni vitu viwili tofauti. Umaskini ni roho, utajiri ni roho pia. Kwa sababu ukiona mtu ni maskini, hiyo ni roho. Kwa huwezi kuwa mtu unamwabudu Mungu afu bado upo kwenye umaskini, na maana unaikamatia roho ya kimaskini. Tajiri alafu yupo kwenye imani ya injili, huyo kweli yupo kwa Mungu. Nakupa hiyo. Yeah.
Umuoni yeye akifanikiwa kwenye kuimba gospel? Kwa sababu tuna mifano kadhaa. Bella Kombo alikuwa anaimba secular kwenye BSS.
Of course, of course.
Mtu kama Walter Chilambo alikuwa anaimba secular akahamia kwenye gospel.
Ndio. Yeah. Yeah.
Mtu kama alikuwa anaitwa producer Lollipop, siku hizi anaitwa Good Luck Gozbert tu.
Yeah. Good luck,
Alikuwa producer wa secular, anawaandikia watu secular, ngoma kama Moyo Mashine ameandika yeye na ilifanya vizuri sana. Akaamua kuingia kwenye gospel. Umuone ANJELLA akitoboa kwa upande huo pia?
Ni Mungu tu. Kila kitu Mungu ndo huwa anawezesha. Ila nimekwambia tu kwamba injili sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Nitakiwa ujikane. Mimi Watachilambo ile mimi ni mwanangu sana. Alianza secular saizi sana.
Homeboy.
Alianza secular saizi anafanya gospel. Yeah. Yaani inatakiwa ujikane kweli. Sasa ilitakiwa saizi sasa tuone sasa toka ametangaza kama anafanya gospel.
Tuone ngoma.
Ilitakiwa yani kumrudia Mungu it's a second. Yaani ukiamua kumrudia Mungu muonyeshe kwamba Mungu sasa nimerudi kwako. Kwa tulitegemea pengine akitoa taarifa kama mimi nafanya gospel, tuone basi hata wale ni wasanii. Tuone hata clip basi huko kanisani naimba, tuone basi hizo. Agrey ameokoka juzi, tumeona. Unaona kabisa, unaona anaenda kanisani anafanya nini.
Anaenda kanisani. Unaona movement.
So ile ni movement. Yeah, kwa nadhani ingekuwa ni kitu kizuri sana tungeona movement, tungeamini kwamba sababu bwana anafanya gospel. Gospel sio mchezo. Tukiwa ujikane kweli. Kwani kwa Mungu ndio ujikane by the way. Yeah.
Chochote kama ungependa kumwambia ANJELLA kwa unachokisema, mi napenda unachoshauri kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi, naamini ataona hiki unachokizungumza.
Pengine sipendi kutoa ushauri kwenye media. Ushauri mimi ndamwambia mwenyewe. Yeah, kwenye media bwana.
No, unachokikwepa mi ndo nachokitaka. Kwa maana kuna mtu mwingine anaweza kupona kwa ushauri wa mtu mwingine. Unajua wewe unaweza ukahisi unamshauri ANJELLA, lakini ukamshauri mtu mwingine kabisa ndo akapona na ushauri wako.
Yeah. By the way, kwake ANJELLA labda niseme kitu kimoja. Kama ameamua kumrudia Mungu, ndio aende mazima. Asibipu, Mungu hataniwi. Yeah. So kama ameamua kumrudia Mungu kweli, amrudie Mungu.
Yeah, that's nice.
Yeah. Hilo tu.
That's nice. Ndugu yangu The Founders inafanya vizuri, naona mna Pesa Talk na nini. Way forward ni nini?
Tunajaribu, unajua sisi ni vijana tumetoka kwenye umaskini, kwenye hali ya chini kabisa. So far tunajaribu kuimpress vijana wajue elimu ya fedha. Yeah, so Pesa Talk ipo kwa ajili ya vijana, ama sio vijana tu, kila mtu ajaribu kuitambua elimu ya fedha. Unajua vijana wengi sana, hasa mimi tulibase sana na wasanii by the way. Wasanii wengi sana hawajajua elimu ya fedha, kuibadilisha talenti zao, kuzibadilisha kuwa pesa, wasanii wengi bado hawajajua. So Pesa Talk ipo kwa ajili ya kuwafundisha wasanii kwa ajili ya elimu ya fedha. Yeah.
Na kuna mfuko labda mnakopesha au ni nini hasa ambacho kinafanyika?
No, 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 no. No, hatukopeshi ila tunatoa elimu. Tunachokifanya ni job, ni, I mean, ni program ambayo inachukua washauri mbalimbali kwa ajili ya kuwashauri au kuwaelimisha watu hususan wasanii wa Tanzania wajifunze elimu ya fedha, namna ya kubadilisha vipaji vyao kuwa pesa. Yeah, that's why inaitwa Pesa Talks.
Na okay.
Yeah.
Na umefanya kazi na wasanii wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine, wengine wanaweza kawa wanaonekana wana pesa, Kwenye kujibrand na nini, lakini deep down inside hawana, na hilo linajulikana.
Yeah. Yeah, of course, yeah. Kabisa, yeah.
Kitu gani ambacho umestudy sana kwa wasanii ambao umefanya nao kazi au kwa maisha ya wasanii tu baada ya kuishi nao?
By the way, nilichokisoma cha kwanza kabisa kwenye kitu anachokifanya kwenye huo mziki. Mziki sio rahisi. Mziki unajua sio kuimba tu kwamba jamaa ana kipaji anafanya, no. Maisha ya mziki ni magumu sana. Entertainment hii career ni ngumu sana. So far kwenye media au kwenye social media watu wanaona wasanii wakiwa wana furaha na ndio maana umeona juzi sio nani nimeona somebody kifaruka, I think Gladness ana afya ya akili yote ni unakuta anawaza ma industry, anatamani afike sehemu fulani afiki, kwa ile inachanganya.
Gladness.
So far industry inataka ufanye vitu vikubwa. Yeah.
So wanakihitaji kitu kama Pesa Talk.
Yeah, of course. Lazima utarudi pale pale kwenye elimu ya fedha. Elimu ya fedha, ujue ni nini unapata na nini unaingiza. Yeah, wasanii wakiweza kuipata elimu ya fedha, I swear to God, watafanikiwa sana kwa sababu mziki ni hela, lakini hawajui namna ya kuitransform kutoka kwenye mziki kwenda kwenye pesa. Yeah, so wakifuatilia Pesa Talk watatatua matatizo yao mengi sana.
Kwa mtu mwingine anaweza asiwe msanii, mtu mwingine yeyote ambaye anataka labda atazame Pesa Talk na nini, labda ma YouTube, najua ma TV watu sio muda wote wanaangalia ma YouTube huko, ni account gani Instagram wanaweza kupita huko wakaangalia?
Instagram @PesaTalk TV show, lakini Clouds pia tuna Clouds, kipindi kinaruka Clouds Media kuanzia saa 3 usiku na marudio Jumatano, yani kama leo hivi. Pia kipindi kina marudio kwa saa 3:30 usiku.
YouTube?
YouTube pia ni Pesa Talk.
Okay.
Ukisearch tu Pesa Talk unakutana na madini hivyo.
Oh, yeah. Chris, mi natamani uambie kitu chochote wasanii, kitu cha mwisho, kwa sababu naaminigi wanawasikiza sana nyinyi ambao mnajua mazingira yao.
No. Yeah.
Najua mimi nikitoa ushauri wanaweza wasinisikilize au pengine mimi wakanisikiliza, ila mtu mwingine ambaye hajui mazingira ya wasanii wanaweza wasimuelewe, kwa sababu aishawapa picha nyingine tofauti na ambayo ni ya kweli.
Of course. Kikubwa nachojaribu kuwashauri wasanii kwanza wawe na loyalty. Wawe loyal sana. Wasanii hawako loyal wengi sana. Na ndio maana unakuta kufanikiwa inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya kutokuwa loyal. Yeah. Cha kwanza ni kuwa loyal, lakini cha pili wajifunze vitu, wasipende kung'ang'ania tu vitu walivyo navyo kwenye vichwa vyao, wajifunze. Unajua kujifunza, elimu haina mwisho, no? Na ukijaribu kuangalia baadhi ya wasanii wengi sana elimu bado sana. Kwa wakiendelea wajifunze vitu watafanikiwa.
Oh, yeah.
Yeah.
Kitu gani unajivunia kwenye industry yetu sasa hivi?
Kikubwa nachojivunia ni kwanza exposure ambayo nimeipata kwenye industry. Exposure, lakini pia madini tu tofauti tofauti ambayo nayapata kwa watu tofauti tofauti. Mimi pia maisha ya wasanii yananifundisha vitu vingi sana. Yeah, of course.
Okay.
Yaani ukimwangalia msanii mmoja tu kama say Harmonize, unajifunza kitu kwenye maisha. Kupambana, kuthubutu, vitu kama hivyo. Ukimwangalia Simba kuna kitu unajifunza bwana, noma. So Alikiba pia, yani unaona Giants ni hatari.
Ukimwangalia Alikiba pia. Yeah.
Yaani wamethubutu kutoka chini mpaka juu, sio mchezo.
Sio mchezo.
Yeah, of course. Mimi nimekuja mjini, baadaye nimekuja mjini kitambo sana. Kufika hapa nilipofika, pengine bila wao nisingefika. Kwa kupitia maisha yao wanaoishi, kupitia talenti zao pia tumefika. Yeah, hivyo.
Na Bwana Yesaya.
Ewa, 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 mwanangu sana, brother wangu, mentor wangu. Mimi ni meneja yake pia.
Oh yeah? Wewe ni manager wa AY.
Namtaniaga, mimi meneja yako bana. Yeah.
Unajizolea nafasi pale. Nakuelewa.
Ni mentor wangu by the way, nampenda sana bro.
Homeboy.
Yaani ukiacha tu na homeboy, kile ni kichwa. Yaani kuna muda namwambiaga ndugu yangu niachie kichwa chako basi nikae nacho tu hata siku moja.
Hata wiki.
Hata siku moja tu nikipata kichwa cha AY nimefanikiwa. Yeah.
Ni wapi panapokuonyesha kwamba yo this man?
Yuko humble, afu ana akili. Yeah. Pengine mimi yeye ndo ananifanya nifanye mavipindi ya Pesa Talk. Yeah, of course.
Ah, ni mazungumzo yenu.
Anani inspire.
Wow.
Ni inspiration, yeah.
Ah. Thank you so much, Chris. You have a beautiful, beautiful studio, man.
Thank you, thank you.
You have the beautiful one, I say.
Yeah, asante sana, asante sana.
Thank you so much, my brother.
Mungu ni mwema.
Oh, yeah?
Thank you.
All the time, darling. And This is it, yani ndo tushamaliza. I hope mmemsikiliza vizuri Chris na umemwelewa vizuri na una kitu kikubwa sana cha kujifunza kwa upande wa wasanii. Wewe ni manager, unataka kumanage wasanii, umechukua experience. Wewe ni msanii, unataka kufanya vizuri kwenye game na upate pesa, umemsikiliza Chris alichokisema. So the choice is yours. Mimi naitwa Sarafina Jerry and bye bye.